Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, karibu kusikiliza simulizi ya maisha watakatifu wa Kanisa Katoliki, ambapo kwa siku ya leo Ijumaa ya tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2024, Kanisa Katoliki duniani kote linafanya kumbukizi ya Mtakatifu Polikarpo, askofu na mfiadini wa mwaka 155. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert, na hii ni historia fupi ya maisha yake wakati wa uhai wake. Polikarpo alifundishwa dini na mitume. Katika ujana wake akabatizwa. Alifanywa rafiki na Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, na wote wawili walikuwa wafuasi wa Mtume Yohane. Mtume huyo ndiye aliyemfanya Polikarpo kuwa askofu wa Smyrna wa nchini Uturuki. Askofu Polikarpo alipokuwa mzee alisafiri kwenda Roma nchini Italia kuzungumza na Mtakatifu Papa Aniceto kuhusu maadhimisho ya Pasaka. Hatujui mambo mengi zaidi juu ya maisha yake, lakini Wakristo wake wa Smyrna waliandika barua ndefu ya juu ya kifo chake kwa Kristo wa kanisa la Philomidium nchini Uturuki. Barua ile imetunzwa mpaka leo, na kwa njia hiyo tulipata habari kamili ya matukio. Wakati ule Smyrna ilikuwa chini ya serikali ya Roma, na zamani za Kaisari Marco Aurelio ilitoka amri iliyokataza Wakristo waliokuwamo katika miliki ya Roma wasifuate dini yao. Wakristo walikamatwa, na kwa sababu hawakukubali kuabudu sanamu ya miungu ya uongo waliuawa. Polikarpo alichongewa. Ulianza kumtafuta. Askari walimkuta amelala kwenye ghorofa ya juu katika nyumba ya mkulima karibu ya Smyrna. Askofu angaliweza kukimbia, lakini alikataa akisema, ni amri ya Mungu. Alishuka chini akawasalimu askari bila uoga. Wao walipomwona kuwa yeye ni askofu mzee tena mwenye mvi nyingi, zaidi ya hayo hawakuwa na uoga. Aliwatazama kwa wema, aliwashangaa. Waliona haya kwa sababu ya amri waliopewa ya kumkamata na kumpeleka mahakamani. Aliwaomba ruhusa ya kusali kidogo, kisha alimwambia mpishi wake awaandalie chakula. Aliwaacha wakila, akajitenga kidogo akasali muda wa saa 2. Punda wake alipokwisha kutandikwa, Polikarpo alipanda akafuatana na askari. Njiani walikutana na jemedari jina lake Herodi, alikuwa akija kumkamata. Jemedari alimpandisha katika gari lake, alianza kumuuliza maswali kwa upole, akijaribu kuyageuza mawazo yake. Jemedari alimuuliza Askofu Polikarpo, una shida gani? Hakuna dhambi ya kumuita Kaisari wangu Mungu. Je, ni dhambi gani kutoa sadaka kwa miungu kwa ajili ya kujiokoa? Alipoona askofu ajibu neno, alizidi kumchokoza. Mwisho Mtakatifu Polikarpo akajibu, sikia Bwana, hakuna neno liwezalo kunigeuza. Siogopi pingu wala upanga, mkuki, moto, maji wala teso liwalo lolote lile. Siwezi kamwe kumfukuzia ubani binadamu, sembuse shetani. Majibu hayo yalimkasirisha jemedari yule. Alimshika Polikarpo, akamsukuma, akamwangusha chini ya gari lake. Askofu mzee aliburutika njiani na kuumiza vibaya mguu mmoja. Polikarpo alipelekwa barazani katika uwanja wa michezo. Liwali aliwauliza, ndiwe Polikarpo? Askofu alijibu, naam. Liwali alimwamuru amwapize Kristo. Polikarpo alijibu, yapata miaka 86 sasa namtumikia Kristo, wala kwa muda huo wote hakunizuru, bali amenijalia neema nyingi. Hebu fikiri mwenyewe kama naweza kumwapiza yule aliyenitendea mema matupu, aliyenisaidia, aliyenisimamia na kunitegemeza. Liwali alijaribu kumtisha na akimwambia, usipoabudu ninavyokuamuru utatupwa mbele ya wanyama wakali ili wakurarue. Polikarpo akasema, walete hawa wanyama wakali. Najua siwezi kujigeuza niwe mbaya zaidi, lakini naona ni bora niteswe ili mateso yanitakase, yanifikishe winguni. Liwali alimwambia, huogopi wanyama? Basi Kama hugeuki sasa hivi utaokwa. Polikarpo alinena, wataka kunitisha na moto. Moto ndio utakaozimika mwisho. Je, hujui ule moto uwakao milele utakaounguza wapagani? Nitese jinsi upendavyo. Basi zilikusanywa kuni chungu nzima. Zilipokuwa tayari kutiwa moto, Polikarpo alivua kanzu mwenyewe, akakataa kufungwa mikono kwenye nguzo, akinena, niacheni vivi hivi. Mwenye kunipa moyo wa kuvumilia moto atanijalia nikae thabiti, nisimame katika kuni pasipo kukazwa na vifungo vyenu. Basi alifungwa mikono nyuma pasipo kufungwa kwenye nguzo iliyokuwa imesimikwa kati ya lundo la kuni. Na alipokwisha panda juu ya hilo lundo, aliinua macho yake juu akanena, Bwana wangu Mungu Mwenyezi, ninakushukuru kwa sababu umenijalia siku hii na saa hii niwe katika hesabu ya mashahidi wako. Nionje nami bilauri ya Kristo nipate kufikia uzima wa milele. Ninaomba nipokelewe kati yao mbele yako kama sadaka ya harufu nzuri. Ndivyo ulivyotaka, ndivyo ulivyoagua, ndivyo ulivyotimiza, ewe uliye mbinguni. Kweli ninakushukuru, ninakutukuza kwa ulimi wa kuhani wa milele anayekaa nawe mbinguni, ndiye Yesu Kristu mwanao, mwenye kustahili sifa zote, pamoja na wewe, pamoja na Roho Mtakatifu, sasa na milele. Amina. Alipokwisha sema amina, moto uliwashwa, lakini palitokea muujiza mkuu. Ndimi za moto hazikumteketeza, zilimwambaa zikamzunguka mfano wa tao. Wapagani waliokuja kumwangalia walipoona hawakufaulu kumuunguza, walimchoma upanga kifuani. Damu ilitoka kwa wingi ikamwagika katika ndimi za moto, ikauzima, naye akafa. Alikufa shahidi namna hii huko Simna katika uwanja wa michezo saa 8 tarehe 23 ya mwezi Februari mwaka 155. Na huo ndo mwisho wa historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Polikarpo, askofu na mfiadini wa mwaka 155. Lakini pia kwa siku ya leo Ijumaa ya tarehe 23 mwezi Februari, Kanisa Katoliki duniani kote linafanya pia kumbukizi ya watakatifu wafuatao: Cresconius, Zeno, Menandrus, Carinius, Arion, Hippolytus, Diodorus, Menelantus, Atora, Petrus, Lambeses, Lucianus, Felix pamoja na wafiadini wa Afrika ya Kaskazini. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, eneo huo ndo mwisho wa simulizi ya maisha watakatifu kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Boniface Robert, na Mungu akubariki.